Kufuatia maandamano na siasa ambayo imekuwa ikiendelea kwa sasa katika kaunti ya Isiolo, baadhi ya viongozi wamejitokeza na kuomba wakazi kuhakikisha wanadumisha amani wakati wa maandamano ili kutovuruga amani. Ni wito ambao umetolewa na Askofu Daktari Balozi Stephen Kalunyu, ambaye pia ametoa wito kwa viongozi wa kidini kujitokeza na kuzima moto wa siasa ambao unaendelea kwa sasa. Pia amewaomba wakazi kuhakikisha wanaiombea kaunti na viongozi ili kuwa na ushirikiano ambao utafanikisha maendeleo.
Jina langu ni Bishop Dr. Stephen Kalunyu, katibu wa dini mbalimbali hapa Isiolo. Nawaomba wenyeji na wakaaji wa Isiolo tutumie haki yetu ya kikatiba ya kuandamana kwa amani bila kusababisha matatizo kwa biashara, kwa sababu tukisababisha matatizo kwa biashara itadhuru watu wetu, watakosa lishe na shida zitakuwa nyingi zaidi. Vilevile nawasihi na kuwaomba viongozi wetu wa kisiasa watafute midahalo ya amani katika sehemu zetu za maombi, na najua viongozi wetu wa dini wanapenda amani na wako tayari, wanaweza kuwasikiza, na kwa sababu viongozi wetu vilevile pia ni watu wanampenda Mungu, wajaribu vile tunaweza tafuta shida zetu, tatua shida zetu kwa amani.
Hata hivyo, Kalunyu amewaomba wazee kuhakikisha wanawaleta viongozi pamoja, haswa wakati huu ambapo kuna joto la kisiasa, viongozi wakionekana kila mmoja kuvuta upande wake. Kadhalika ametoa wito kwa wazee akiwaomba kuwa na vikao na vijana ili kudumisha amani.
Vilevile wazee tuwasihi wadhibiti vijana wao wasije wakajitolea na kuanza kutukana viongozi wetu. Wakiona wanafanya hivyo, hiyo ni kuaibisha jamii na our social fabric inaendelea kuharibika na vile vile inaendelea kuweka sura mbaya kwa kaunti yetu, mahali vijana wetu hawana nidhamu, wanatukana viongozi ambao wamechaguliwa na kura, wingi wa kura na wananchi, na hiyo ni madharau ya hizo wadhifa ambao viongozi wetu wamepewa na wananchi kwa upendo na kura nyingi.
Nikiripotia Headmaster Networks, jina langu ni Headmaster Waweru.